Nikusalimu kwa jina la Yesu popote pale ulipo, chochote kile unachokifanya na lolote lile linaloendelea kwenye maisha yako. Nahitaji tuchukue fursa na nafasi hii, muda wa saa 7 sasa, tupige magoti mbele ya Mungu na tukaombe sala ya Bwana, sala ambayo itatusaidia kwenye safari ya maisha ya kumpendeza Mungu. Unapokuwa unamtafuta Mungu, Mungu anapatikana pale unapomlilia, Mungu anapatikana pale unapomwita, Mungu anapatikana pale unapomhitaji, Mungu anapatikana pale unapojitoa kwa ajili ya utukufu wake. Safari ya maisha yetu lazima tujue kwamba tunamhitaji Mungu zaidi ya kitu chochote. Ni mara nyingi sana tunakuwa na hofu, ni mara nyingi sana tunakata tamaa, ni mara nyingi sana tunajiona dhaifu, na ni mara nyingi sana tunashindwa kusonga mbele duniani. Sasa leo nataka nikutie moyo na nikuambie kwamba Mungu anahitaji kufanya jambo kwenye maisha yako. Sasa unachohitaji ni kuweka ratiba ya sala. Yesu aliulizwa na wanafunzi wake kwamba Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kusali, na wewe tufundishe kusali. Yesu akasema, msalipo salini hivi. Nataka tusali sala hii ya Bwana mara tatu kwa imani, lakini pia tuisali mara tatu kwa siku, saa 12 asubuhi, saa 7 au saa 9 za mchana na saa 12 za jioni. Unapojifunza kusali kila wakati mbele za Bwana, unatengeneza mawasiliano yako na Mungu na kuwa mwanafunzi wa Yesu kama alivyofundisha kusali. Kwa lazima tujue kwamba vitu vya kiroho ndo vitu ambavyo vitaweza kukusaidia na kukuongoza kwenye misingi sahihi ya kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ni kweli ni kwa muda mrefu nahisi kama mambo hayaeleweki, lakini Mungu akiwa upande wako, ni nani awezaye kuwa kinyume na wewe? Sasa tupige magoti tuombe kwa imani kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana wetu Yesu, Baba yetu, mara tatu. Baada ya hapo nitakuelekeza cha kufanya ambacho kitaleta matokeo kirahisi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Mtu wa Mungu, baada ya kusala sala hiyo, wewe amini kwamba sala hii ndo sala pekee ambayo tumefundishwa na Bwana Yesu ili tuiombe na tuisali. Na maandiko anasema omba katika kusali na amini. Kwa hiyo sala hii ina maombi ndani yako. Ombi la kwanza ni ombi la shukrani ambalo tunamshukuru Mungu na tunakaribisha ufalme wake duniani. Lakini pia ombi la pili lazima uombe riziki ya kile ambacho Mungu anataka akutendee. Lakini ombi la tatu ni kuomba akuepushe na majaribu. Ya nne ni kuomba mapenzi yake yatimie. Ya tano ni kuomba akuepushe na movu. Ya sita ni kuomba azidi kukupa imani ya kuzidi kusonga mbele. Kwa hiyo unapoomba kupitia hiyo sala, unatengeneza possibility ya kujibiwa. Unachohitaji ni kuanza kuamini kwamba Mungu yupo, Mungu anaweza.
Na watu leo wameokoka miaka nenda rudi, lakini hawaamini kama Mungu anaweza na anaweza kutenda jambo kwenye maisha yao. Sasa leo naomba kwa jina la Yesu, Mungu azidi kuimarisha imani, Mungu azidi kufungua zaidi na kuzidi kukuonesha yote yanayoendelea kwenye maisha yako. Mungu akupe neema, akufungue ufahamu, akufungue macho na akuneemeshe kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, unapojifunza kusali ukatumia muda mfupi kwenye sala na ukatamka maneno ya maombi kupitia hizo sala au hiyo sala, ina maana kuna possibility kubwa ya kutendewa. Unachotakiwa kujua, Mungu hafuatilii idadi ya maneno unayoongea, lakini anaangalia moyo wako unayoongea kwa nia gani. Lakini pia Mungu hafuatilii kwamba wewe unaishi maisha gani, ila anaangalia matendo ya maisha yako, je, yanamridhisha na yanampendeza? Lakini pia Mungu anaangalia wewe jinsi unavyomthamini na kumpa kipaumbele kwenye maisha. Kumbuka Mungu ni Mungu mweza wa yote, Mungu mwenye huruma na neema, Mungu anayesamehe na Mungu mwenye upendo. Kwa hiyo ni kuombee kwa Mungu, Mungu azidi kukupa moyo wa upendo ili uzidi kumpendeza Bwana Yesu. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kufuatilia kuomba sala ya asubuhi saa 12, saa 7 au saa 9 za mchana na saa 12 za jioni Baba Yetu mara 7 au mara 3 au mara 9. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu, kokote kule unakonisikiliza na unayefuatilia popote pale, je, yawezekana unahitaji kutengeneza maisha ambayo yana furaha na umechoka maisha ya kitapeli au yasiyofaa, basi tutakupa elimu na utaanza kutembea kwa ushindi. Kumbuka hapa duniani ukuja kwa bahati mbaya, kumbuka hapa duniani ulikuja kwa kusudi maalum. Sasa unapowahi kulijua kusudi lako, utawahi kufanikiwa na kumpendeza Mungu. Lakini unapochelewa unazidi kupoteza muda na kuja kuishi kama mtu wa kawaida. Kumbuka unaweza kuwa nyota, unaweza kuwa mtu mkuu na unaweza kufanikiwa kirahisi. Unachotakiwa, acha kujifungia kwenye vibanda, acha kujifungia chini ya meza, acha kujifungia kwenye mazingira yasiyofaa ili maisha yako yaanze kung'ara kama dhahabu. Na kuombea kwa Mungu leo imani yako iongezeke, na kuombea kwa Mungu watoto wako, mke wako, familia yako, mume wako, mzidishe upendo na ndugu zenu. Mungu awape neema isiyo ya kawaida. Nimekubariki kwa jina la Yesu Kristo, hakuna wa kulaani. Pokea baraka, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea roho ya uaminifu katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kufuatilia ninapoombea vifaa vya kiroho, maji na mafuta. Usiache kutumia ili giza lizidi kuanguka, wachawi wazidi kuanguka, roho chafu zizidi kuharibiwa na Yesu azidi kutenda miujiza kwenye maisha yako. Sasa popote pale ulipo na unaponisikiliza, kama unahitaji kuombewa na mimi niko mbali, naweza niombee chochote kile utakachoamsha dakika hii, kama ni chumvi, kama ni maji, kama ni mafuta, kama ni nguo au chochote kile, na kiombea dakika hii, wewe kakitumie kwa imani dakika hii, kitaonesha matokeo. Ulikuwa kiwete, uweze ukatembea, utaanza kutembea. Ulikuwa na uvimbe, utapona na utakuwa mzima kabisa. Ulikuwa uwezi ukapata mtoto, utabeba mimba na utapata mtoto kirahisi. Ulikuwa umefungwa, utafunguliwa. Ulikuwa na majanga yanakuandama, madeni, biashara kufeli, mambo yataanza kueleweka. Amsha maji na mafuta kwa imani kwa jina la Yesu. Amsha kitu chochote au ulicho nacho mkononi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mfalme na mwenye enzi, Mungu mtukufu na mwenye kibali, Mungu mwaminifu na Mungu mshindi, ninakushukuru Bwana wangu Yesu kwa sababu siku zote unanijibu na leo umenijibu. Ila naombea vifaa hivi ili mtu huyu ajue kwamba wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo, ili ajue wewe ni Mungu unayeponya, Mungu mweza wa yote, Mungu asiyelinganishwa na jambo. Ili mtu huyu ajue kwamba wewe ni mponyaji na ni daktari wa madaktari, ili ajue kwamba wewe uko juu ya miungu ya dunia na mbingu na yoyote ile ambayo inajiinua. Mungu nakushukuru kwa sababu maji haya na mafuta haya au kitu chochote alichokiamsha mtu huyu kimekuwa kifaa cha baraka, sio cha laana. Kifaa hicho kimebeba nguvu ya Mungu kama nguvu iliyokuwa kwenye fimbo ya Musa Na nguvu hiyo naipachika moja kwa moja kwenye hayo maji na mafuta. Mtu huyu aka experience mambo makubwa kama jinsi Yesu Kristo alivyofufuka kutoka kwenye wafu, kama vile Lazaro alivyofufuka kutoka kwenye wafu, na mtu huyu afufuke kutoka kwenye kila aina ya giza na akae kwenye nuru na afanikiwe Kristo. Nimetamka kwa jina la Yesu Kristo, maji, mafuta na kitu chochote unayenisikiliza uliyeshikwa, nisikilize, sikiliza sauti ya mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu. Umebeba jukumu la kufanya kazi ya Mungu, umebeba kidole cha Mungu, umebeba Roho Mtakatifu, umebeba jeshi la malaika, umebeba fimbo ya Musa, na giza limeanguka na roho chafu zimeanguka na nuru imeangaza kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, tumia hivyo vifaa kwa imani na kwa jina la Yesu. Lamba, oga, mwagilia, mwagilia, na tamka kwamba umefunguliwa, umetakasika, umebarikiwa. Na kama kuna mtu aliyekuwa amekufa, nenda ukampake kidogo na tamka maneno haya, sema inuka na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, na huyo maiti atafufuka, giza litaanguka na nuru itaangaza. Nataka nikwambie hapa duniani unaweza kufanya chochote, maana mamlaka hayo unayo, na mimi naachilia mamlaka juu yako kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana Yesu Kristo. Tembea na uhakika, tembea katika usafi wa Yesu, tembea kwa nguvu ya Yesu Kristo, usiogope jambo lolote. Mimi nakupa uhakika kuanzia dakika hii mambo yameshafunguka, giza limeshaanguka, madeni yameshaanguka, kifo kimeshaanguka, mtu aliyekufa ameshafufuliwa, na mtu aliyekuwa mgonjwa ameshapona, na giza limeshaanguka dakika hii. Nuru imeshaangaza, wala giza halikuiweza. Natamka baraka juu yako, natamka neema juu yako, natamka kustawi juu yako, natamka kubarikiwa juu yako, natamka kuinuka juu yako. Utastawi na kufanikiwa kuliko wote waliokutangulia, na utabeba kipawa na vipawa vya Roho Mtakatifu, na utaanza kutumika kuanzia dakika hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, ninakupenda sana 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 sana. Mungu azidi kukupa neema isiyo ya kawaida. Lakini pia usiache kufuatilia, kulike, kushare, kucomment. Lakini pia usiache kutembea kwa imani, kwa sababu haya yanayoyatamka ndio yanayotokea kwenye maisha yako dakika hii kabla ya dakika 3 kuisha. Lakini pia nataka nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza, usiache kufuatilia mafundisho yetu, usiache kufunga na sisi, usiache kuomba na sisi, usiache kuzidi kufuatilia madhabahu haya. Lakini pia usiache kuzidi kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini si hilo tu, usiache kuwasaidia yatima na wajane. Lakini si hilo tu, usiache kuomba, kusali, kufunga, kusoma Biblia rafiki yangu. Lakini yote kwa yote rafiki yangu, usiache kufuatilia vitabu vyetu. Vitabu mamilioni na mamilioni ya watu wamesoma, wamefunguliwa, wamebarikiwa, wamepata nguvu ya kiroho, kwa sababu maandiko yanasema Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nataka nikwambie maarifa sasa yamekuja. Makanisa na makanisa kutoka ndani na nje ya nchi wanaagiza hivi vitabu na watumia kwa njia ya WhatsApp. Wengine wananunua vitabu ambavyo vimeshaprintiwa, na vitabu vilivyoprintiwa nipo kwenye mchakato wa kuanza kuvisambaza. Kwa hiyo Mungu akupe mwongozo, lakini muombe Roho Mtakatifu ili akujulishe, ili kabla ya kuchukua hatua uwe unajua unachukua hatua gani. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching in Jesus name. Amen. Shalom.